Feti. Feti.
Hebu kwanza kunywa maji afu nielezee vizuri kilichotokea huko.
Lydia amekiri kwamba yeye ndiye alomuua Feti, na nilitaka nimuulie pale pale na nimzike pale pale, ila Mlati alisema kwamba kazi hiyo ataifanya Feti mwenyewe. Ila kinachoniuma mpaka sasa ni kwamba Lydia bado yupo hai na hajafanyiwa chochote kile, anazunguka zunguka tu mtaani. Nafsi yangu inaniuma sana.
Kwa sasa natakiwa muamini Murati, kwa sababu tangu hapo mwanzo hukumwamini.
Nishachoka mimi, nishachoka yani. Yaani maisha yamekuwa yakiwa yananisakama. Sawa, yule mwingine nilishiriki kwenye kumuua, basi nilifunika hayo mambo. Je, huyu wa nyumbani kwangu aliyekufa naambiwa amekufa, ni nani aliyenifanyia hivi? Sijui nikatubu tu pate msamaha.
Kwa hiyo unatakiwa endelee kumwamini.
Ni kweli, ila ni muda sasa. Lydia anazurura tu mtaani, hajafikwa na kitu chochote kile mpaka sasa. Ila mimi kupitia mkono wangu huu nitamuua Lydia mwenyewe.
Hautaki kutumia hasira sehemu ambayo inahitaji uvumilivu. Unaweza ukatumia nguvu zako na ukaishia jela.
Jela? Mbona Lydia yupo uraiani mpaka sasa hivi? Kapelekwa jela?
Au ndo kwenda jela. Najiuliza, Mungu wangu nisaidie katika hili. Na mbona sijauona huu huyu aliyekufa nyumbani kwangu? Kwa nini? Yaani nimkute nyumbani kwangu alafu nije nikamatwe mimi niambiwe nimemuua?
Lydia, kama ingekuwa sio wewe, basi leo hii naamini ningekuwa naishi maisha mazuri na mpenzi wangu Feti. Lakini kwa sababu ya ushauri wako wa kipumbavu pamoja na marafiki zako, nimeweza kukubali kumuua Feti. Ona sasa leo mimi ninavyotangatanga mtaani, ninavyohangaika. Unadhani ni siku ngapi mimi nawe tujaonana? Basi tambua kwamba huko nilipo napitia magumu sana.
Ochu, unakielewa unachokiongea eh? Kama mimi ndo nilikushauri kumuua Feti, kwa nini wewe ulikubali kama ulikuwa unampenda Feti? Afu leo tu unakuja unaniambia tu kirahisi rahisi eti umemuua Feti. Sema hivi tumemuua Feti. Dhambi ni ya kwetu wote Ochu. Acha kunilaumu mimi tu.
Yaani laiti kama usingeweza kunishauri mimi, basi nisingeweza kumuua Feti. Lakini nimemuua Feti kwa sababu ya ushauri wako wa kipumbavu wewe. Hebu angalia leo hii kivuli chake, roho yake, damu yake inavyonisankama mimi hapa, na inavyonilaumu mpaka najutia maamuzi yangu kwa uzuri kama uliokuwa nao kwanza wewe.
Ochu, kama ulikuwa unampenda Feti, usingemwacha na kunifuata. Ila uliona mimi ni wa thamani kuliko huyo Feti uliokuwa unampenda kwa dhati, unajifanya unampenda, kumbe mnafiki tu mkubwa. Leo hii nahangaika kwa ajili yako. Kwanza unajikuta nani? Ha?
Mimi mnafiki, si ndio?
Mnafiki.
Unajikuta nani, si ndio? Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Kunakoendelea, ninachokiamini mimi na wewe tutaachana. Kwa sababu kama uliweza kunishauri nimuue mwanamke ambaye mimi ninampenda, hautoshindwa na mimi kuniua. Kwa hiyo ili mambo sijakaa mengi, kuwa makini katika kauli zako. Tutaachana.
Ochu, yani kwa nanili ambayo imeshafikia sasa hivi, yani hatua ambayo nimeshafikia, siogopi lolote Ochu. Kama ni kuniacha niache, kama ni kuteseka nimeteseka sana kwa ajili yako. Siogopi kuachika Ochu. Wangapi wameachwa sembuse mimi. Hunitishi Ochu. Nilikupenda sana lakini tulipofikia basi.
Kwa lengo lako ulichokuwa unakitaka, mimi siku moja niachane na mwanamke wangu tena kwa kumuua, alafu na wewe mwisho wa siku ufike unikimbie, si ndio maana yako? Na ndio maana haujali wala hauwazi kuachana na mimi, si ndio maana yako? Sasa umechelewa. Kama mikono yangu na akili yangu ilishirikiana katika kumuua Feti, mwanamke ambaye ninampenda, si ndio unanielewa? Basi tambua akili yangu na mikono yangu pia itahusika kwenye kukumaliza na wewe hapa.
Ochu, jiheshimu, mpuuzi mkubwa wewe.
Lydia, nipo tayari kufungwa kifungo cha aina yoyote ile, na nipo tayari kufa kifo chochote kile, ila leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Siwezi kusubiria mzimu uje kulipe kisasi kwa ajili yako. Lazima nikuue Lydia. Umeniulia mdogo wangu Lydia. Sasa leo bahati mbaya, bahati mbaya Lydia.
Waliomchimbia kaburi na wenyewe wanachimbiwa makaburi. Dada yako hakuwa kivuli tu, bali alikuwa nuru. Dada yako hakuwa kivuli tu, bali alikuwa nuru. Na siku zote nuru itarudi kulipa kisasi. Nilikuonya usiingilie majukumu yasiyokuhusu, lakini umekuwa king'ang'anizi na umekuwa mbishi sana. Nakwambia kwa mara ya pili, acha kujiingiza kwenye majukumu yasiyokuhusu. Dada yako alichimbiwa kaburi moja, na yeye atachimba makaburi 7 ya kila mmoja aliyeshuhudia kifo chake.
Itachukua muda gani makaburi hayo kukamilika? Na ni nani atachimba makaburi hayo?
Kwa sasa ashachimba makaburi mawili na mengine ataendelea kuchimba mpaka pale atakapokamilika makaburi 7. Na kila mmoja aliyeshuhudia kifo cha Feti ataisikia harufu ya kaburi.
Una bahati sana, na pia unatetewa sana, na pia tambua unamtetea sana huyu mtu. Akija toka kwenye mikono yangu huyu, basi ama zangu ama zako wewe mteteaji. Toka! Toka! Toka!
Mzimu mwenye kisasi, niliyekupa siku 3 ili uweze kulipa kisasi, lakini siku 3 hizi zimeshaisha na huna chochote ulichokifanya, na mpaka sasa umechimba makaburi mawili. Kipi kinachokukwamisha?
Kitu kikubwa kilichonikwamisha ni nguvu nilizopewa na mzee Zigambe.
Sawa, lakini kwa sasa hauna nafasi ya kurudi kwa njia ya kivuli.
Tafuta mbinu nyingine na njia nyingine ili uweze kurudi kulipa kisasi.
Mzee Zigambi alinipa nguvu ambazo zitaweza kufanya kazi baada ya siku 10.
Sawa, lakini kwa sasa hauna nafasi ya kutumia njia ya kivuli. Tafuta mbinu nyingine au njia nyingine ya kuja kulipa kisasi.
Nilikuheshimu sana na ndio maana pia nikakupa dada yangu, ila sijaamini vitu ulivyovifanya, na nilikuheshimu mpaka jina nikakubadilisha, nikakuita Mlamu, shemeji, na wengine walikuwa wakinitania mimi wakiniita kwamba wewe ni mume wangu, ni kwa sababu umemuoa dada yangu. Ila kitu ulichokifanya mjomba, yaani sina uvumilivu kabisa, na pia siweki imani na wewe. Na ninachokitaka leo hii ajulikane mwanaume ni nani hapa mbele yetu.
Hili naona haja kufika mbali shemeji. Binadamu tumeumbwa kukosea na tunapokosea huwa tunaombaga msamaha.
Kwa maana umekosea kumuoa ndugu yangu, mimi nimekosea.
Haikuwa ni akili yangu.
Haikuwa akili yako. Wewe sikiliza, wewe kuonyesha kwamba mimi